Siku 3 zilizotolewa na inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo kwa wakazi wa Mandera kusalimisha silaha haramu zimeanza rasmi hii leo. Hata hivyo, kufikia hii leo hakuna silaha yoyote ambayo ilikuwa imesalimishwa kwa walinda usalama wanaoimarisha usalama katika kaunti hiyo. Kufikia hapo jana, kulikuwa na misururu ya mikutano ya amani ambayo imekuwa ikifanyika katika eneo hilo baada ya kuwepo kwa madai kwamba baadhi ya wanasiasa na hata wafanyabiashara wamekuwa wakipalilia ghasia hizi kwa kufadhili makundi yanayozozana. Hussein Mohamed na maelezo zaidi.
Siku moja tu baada ya inspekta mkuu wa polisi kuzuru kaunti ya Mandera kwa lengo la kurudisha utulivu katika eneo hilo pamoja na kuwasihi wakazi hao kusalimisha silaha haramu zilizo mikononi mwao.
We have given an ultimatum that all those people who are illegally armed or they are illegally in possession of illicit small arms and light weapons, they should within the next 3 days be able to return or surrender to the government.
Wenyeji wanaonekana kutapatapa, kwani kufikia leo hakuna silaha yoyote ambayo imesalimishwa mikononi mwa maafisa hao, huku ikizingatiwa siku ya mwisho yao kusalimisha silaha haramu ni hapo siku ya Alhamisi ya juma hili, huku wakionya kuwa wasipofanya hivyo basi serikali itakuwa haina budi kutumia mkono wake mrefu wa sheria katika kutekeleza hilo.
And they have some semblance of malicious group that they are protecting the two of the clans, each of the two clans.
Mikutano tofauti ya amani imekuwa ikifanyika katika eneo hilo, huku wanasiasa katika maeneo hayo wakihubiri amani kwa wakazi, mbali na wenyeji kutakiwa kujiepusha na kujihusisha na aina yoyote ya ghasia au uchochezi. Hussein Mohamed, KTN Leo,